Klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club imewasili vyema jijini Dar es Salaam baada ya kujikusanyia alama 10 wakiwa nje ya ardhi ya Dar es Salaam baada ya kuchukua alama 10 kwenye ardhi tofauti tofauti pale CCM Kirumba, lakini pia pale Tabora, lakini pia na Kigoma pia baada ya kuwafunga Tabora United, lakini pia baada ya kuwafunga Geita Gold, kudraw na Azam FC na baadhi pia ya michezo ambayo walicheza na kuchukua alama 10. Kwa hiyo hadi hivi sasa wanashika nafasi ya tatu wakiwa na alama zao 31. Nikukumbushe tu mchezo wa kwanza ambao Simba Sport Club waliweza kuibuka na ushindi, waliweza kuibuka na ushindi mnono kabisa, mshindi ambao uliwapa magoli 4. Ushindi ulikuwa ni wa bao 1-0, bao ambalo liliweza kufungwa na Saido Ntibazonkiza kwa mkwaju wa penalty na hivyo kuwafanya kuchukua alama tatu. Walikuwa wamecheza dhidi ya Mashujaa. Lakini mchezo uliofuata Simba Sport Club waliweza kucheza dhidi ya Tabora United ambapo waliweza pia kuchukua alama tatu baada ya kuwapachika magoli 4-0. Hadi watu wakasema sasa Simba utakaye sogea sasa hivi utakachokutana nacho basi usitulaumu. Kwa hiyo mchezo uliofuata pia wakaweza kuwafunga Tabora United kwa jumla ya magoli 4-0. Lakini mchezo uliofuata ulikuwa ni mchezo wa Azam FC, ulikuwa mchezo wa Azam FC ambapo mchezo huo ulitamatika kwa Mzizima dabi hiyo kutamatika kwa bao 1-1 ambapo Clatous Chota Chama aliweza kufunga bao la jioni kabisa kwa mpira ule wa kutengwa. Lakini kwa upande wa Azam FC wao Prince Dube aliweza kuingiza kila kitu kikawa ni sawa kabisa, kupeleka moto na kuwaumiza pia mashabiki wa Simba Sport Club. Mchezo mwingine kwa ni mchezo ambao umechezwa jana, mchezo ambao hadi dakika ya 70 bado milango ilikuwa ni migumu, lakini dakika jioni kabisa Babacar Sarr akaweza kuweka ule ubao kusoma 1-0. Kwa hiyo mchezo wa mwisho ulikuwa ni Geita Gold na Simba Sport Club. Kwa hiyo kwa maana hiyo ukipiga mahesabu hapo michezo hiyo ni kwamba Simba ameweza kuchukua alama 10 akiwa nje ya ardhi ya Dar es Salaam. Sasa amerejea tayari na kwa ajili ya michezo mingine bana. Na video unaoitazama ni jinsi ambavyo waliweza kuwasili kutoka huko CCM Kirumba, ambapo kumbuka mchezo wa CCM Kirumba pia ulichezwa ni ule wa Azam FC, lakini pia mchezo ambao walicheza jana dhidi ya Geita Gold. Mchezo wa Azam FC kama nilivyokuambia matokeo yalikuwa ni 1-1, lakini mchezo dhidi ya Geita ilikuwa ni 1-0. Mimi sina la ziada. Hii ni Talent TV. Asante na karibu pia kwa updating nyingine za michezo na burudani. Bye bye.